Habari usiku huu wa leo, na wasomaji wenu ni mimi Boniface Magupa na mwenzangu hapa ni Fred Mwanjala ambaye atakusomea habari za michezo na burudani. Katika biashara na uchumi mtajiunga na Upendo Msuya. Tunaanza na habari za kitaifa. Kamati ya Bunge ya Nishati na Madini imeitaka serikali kuacha kuingia mikataba mipya ya gesi na mafuta hadi hapo sheria ya gesi itakapoundwa na sheria ya mafuta kupitiwa upya ili taifa liweze kunufaika na rasilimali hizo. Tupate taarifa zaidi.
Akiwasilisha taarifa ya kamati bungeni mjini Dodoma, mwenyekiti wa kamati ya nishati na madini na mbunge wa Bumbuli Bwana January Makamba amesisitiza kuwa taifa haliwezi kuendelea na shughuli za gesi bila ya kuwa na sheria na hata ile ya mafuta ikiwa imepitwa na wakati.
Kwamba serikali haraka iwezekanavyo ilete sheria ya gesi, ilete sera ya gesi na ilete mpango mkakati wa matumizi ya gesi. Vile vile tunapendekeza kwamba serikali isimamishe kusaini mikataba mipya ya gesi na mafuta hadi sheria ya gesi itakapoletwa na hadi pale sheria ya petroli ya mwaka 80 itakapopitiwa upya.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya fedha na uchumi Dr. Abdalla Kigoda ameishauri serikali kuboresha uchumi wa vijijini kwa kuhakikisha kuna kuwepo kwa mazingira bora yatakayoisaidia kuongeza uzalishaji, ikiwa ni pamoja na kufuta kodi katika vifungashio vya mazao.
Serikali iongeze bajeti ya kilimo. Serikali kuanzisha vifutio vya sera na sheria ili kukuza uwekezaji kwenye kilimo, kama kupunguza kodi kwa makampuni yanayowekeza vijijini ili kuboresha kilimo, kuharakisha kutenga ardhi kwa ajili ya kilimo kila wilaya, kuwezesha mtaji wa hifadhi ya chakula cha taifa ili wakala awe na fedha za kutosha kununua mazao, uanzishaji wa benki ya maendeleo ya kilimo.
Nayo kamati ya bunge ya miundombinu kupitia kwa mwenyekiti wake Bwana Peter Serukamba, ambaye pia ni mbunge wa Kigoma mjini, imeihimiza serikali kuhakikisha inatimiza ahadi zake katika utoaji wa fedha za ujenzi wa barabara, kwani hadi sasa hakuna fedha zilizotolewa kupitia bajeti ya mwaka huu iliyoidhinishwa na bunge.
Mheshimiwa Spika, ahadi zilizotolewa ndani ya miaka 5 hii za kujenga barabara nchini ni nyingi sana. Hata hivyo, mwaka huu uliopita hakuna hata senti moja ya ujenzi wa mradi mpya wa barabara iliyotolewa. Tafsiri yake ni kwamba uwezekano wa kutekeleza ahadi hii kwa ukamilifu ni mdogo sana. Hivyo juhudi zifanywe ili ahadi hizi ziweze kutekelezwa.
Aidha, katika hatua nyingine, mwenyekiti wa kamati ya bunge ya usimamizi wa mashirika ya umma na mbunge wa Kigoma Kaskazini Bwana Kabwe Zito leo alikuwa akifanya jitihada za kukusanya saini 70 za wabunge mbalimbali ili aweze kupata uwezo wa kuwasilisha hoja kwa spika ili bunge liweze kupiga kura ya kutokuwa na imani na waziri mkuu. Hata hivyo, kwa mujibu wa kanuni za bunge, nia hiyo ya mbunge Zito ingeweza kufikiwa endapo tu spika angepewa notisi ya siku 14 katika mkutano huu wa bunge unaoendelea, lakini mkutano huu unatarajiwa kuahirishwa siku ya Jumanne ya wiki ijayo. Kutoka hapa Dodoma,